Karibu Tuzo Online.
Asante kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Bila shaka ulimsikia Ahmed Ally akizungumzia kuhusu usajili ndani ya klabu ya Simba, na kubwa akisema kwamba bado hawajamaliza kusajili, kwani wanasikiliza kile ambacho kocha anakitaka, lakini pia na kufuata ushauri wa benchi la ufundi. Sasa bila shaka kila mmoja ambaye ni shabiki lakini pia ni mfuatiliaji wa masuala ya mpira wa miguu kwa hapa Tanzania anasubiri kuona baada ya usajili wote huo kufanyika katika vilabu mbalimbali, NBC Premier League kwa msimu 2022-2023 utakuwaje? Lakini pia kama ambavyo nimeweza kukuambia, Ahmed Ally akasema kwamba bado hawajamaliza kusajili. Sasa taarifa ambayo tuko nayo ni kwamba kuna mchezaji amewasili nchini jana usiku na wakala wake Steka Gojko kwa ajili ya kumalizana na klabu ya Simba. Mchezaji huyo ni Dejan Georgijevic ambaye huyu ni mshambuliaji hatari na Zoran anataka kumuona kama atamvutia basi atakula kandarasi. Mchezaji huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameweza kucheza vilabu mbalimbali, lakini tu katika rekodi zake ambazo ameweza kuwa nazo ni kwamba kabla ya kutazama rekodi zake tutazame kwamba kuhusu umri wake. Jamaa amezaliwa tarehe 19 ya mwezi wa kwanza mwaka 1994 akiwa na umri wa miaka 28 huko Yugoslavia, na position ambayo anaicheza katika mpira ni striker, ambapo katika umri wake wa kijana aliweza kuzitumikia klabu za Zemun pamoja na Partizan. 2010 hadi 2011 aliweza kuitumikia klabu ya Zemun akishiriki katika mechi 6 akiwa hajafunga bao lolote, lakini 2012 2014 akashiriki katika klabu ya Teleoptik ambayo hii aliweza kucheza michezo 58 na kufunga mabao 8. 2014 mpaka 2015 alicheza Spartak Subotica ambayo hii aliweza kuchezea mechi 16 na kufunga mabao 3, lakini msimu wa 2015-16 ni moja kati ya msimu ambao ulikuwa vizuri sana kwake, kwani katika michezo 27 ambayo ameweza kuichezea katika klabu ya Indija ameweza kufunga mabao 14. 2016-18 akachezea klabu inayoitwa kama Vozdavich ambayo hii aliichezea michezo 41 akifunga mabao 12, na 2018 mpaka 2021 akaichezea klabu ya Ferencvaros ambapo hapa alicheza michezo 7 akifunga bao 1. Wakati mwaka 2019 aliweza kutolewa kwa mkopo katika klabu ya Partizan ambapo huko aliweza kucheza michezo mitatu akiwa hajafunga bao lolote, lakini 2019 hiyo hiyo akatolewa kwa mkopo tena katika klabu ya Irish Pavloda kwa mkopo ambapo aliweza kucheza mechi 16 na kufunga mabao mawili, na 2021 akawa anakichezea klabu ya Velez Mostar ambayo hiyo katika michezo 19 ambayo amecheza alifunga mabao 5, na 2021-22 alichezea klabu inaitwa Domzel ambayo hii alishiriki katika mechi 17 na kufunga mabao 4. Lakini ukumbukwe tu kwamba mwaka 2018-19, msimu huu 2018-19 aliweza kuchukua ubingwa wa Serbia pale ambapo alikuwa akiitumikia klabu kutoka pale Serbia ambayo inafahamika kama Spartak Subotica. Na mfuatiliaji huyo ni Dejan ambaye inasemekana kwamba endapo kocha Zoran Maki atakubali kile ambacho amekiona kutoka kwake, basi ataweza kupewa kandarasi. Kama ambavyo umeweza kusikia rekodi zake, unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini anafaa au ndo yale yale. Tuambie kwenye comment section. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.